Iko Nini.
Iko Nini.
So vile mnacheki jo, nimekuja na a professional Kenya on X Cox. Ini raya inaitwa Rapture.
Ay, ay, ay.
So you guys juko umecheki kwa X, nimekuwa nikitandikwa like the whole morning, eh?
You guy, unajua niliamka nikaona mmenitag hapo, nikaona video fulani ule kaya Morara, you guy.
Eh.
Raya zinakuonesha maneno, you guy.
Raya zinanionyesha maneno 'cause I think you guys siwezi kudanganya. Hii video ushaifanyaga video alafu kafikiria ni release ama ni si release.
Aya, eh? Mm. Mm.
Kuna videos mob nimedu zile sija release. Kuzumujuaga raya za Kenya waga zina assume tu sijui.
Mm.
So unajua raya zinasema ati niko pro government.
Mm. You guy, si nimeona jo, you guy.
Ati nimekuwa nikilipwa.
You guy jo.
Lakini sasa swala nyeti ni wewe ni best yangu.
Eh? Ah, yeah.
On Wednesday, I think wewe ni one of the reasons nilipost hii video.
Ah. Mm.
On Wednesday tuliingia naye ndaye after kushoot na Zack.
Mm. Mm.
So ilikuwa mimi, wewe, Zack, tukaingia kwa ndaye tukishia.
Yeah. Ah. Ah.
Alafu ukasema ukabonga juu ya Morara kunini inaitwa kupigiwa na alafu nikakwambia z mi si believe your story.
Mm. Yeah, Naruto, yeah. Ah. Ah.
But wewe ulikuwa na believe. Wewe kwa nini una believe?
Eh, mi nilikuwa na believe from day one, you guy. Because unajua kikam kwa wase wawili. Mi jo na believe Morara jo.
Okay.
Jo Ruto anything anasema sahi, you guy.
Yeah.
Eh, hiyo jo. Naichukulia ile inaitagwa with a pinch of salt, you guy.
Ye najuaga jo.
Mi nilibelieve Raia from the word go. Alikuwa amesema wanatry kumjenga.
Yeah.
Unajua kulikuwa na hizo story. And then sasa akakama akasema alipigiwa na Ruto. So mi nilimwamini, you guy.
Yeah, 'cause wase wanasema ati hii debate ina distract wase from the cause.
Nilimwamini from the word go. Mm.
Mimi the reason why niko na point out hii story ni sitaki wase waanze kubelieve kutoa Ruto itakuwa easy. Unakumbuka the first time niliitwa government agent, ni ile time niliambia raia hii raia itoki before 2027.
Mm.
Watu wakanitukana, but you guys nitakuwa proven wrong. Ruto atatoka before 2027. Let's do that.
You guy, sahi kulingana na vile nimeona protest, you guy, itakuwa ngumu kumtoa na protest ni ngumu.
You guys niambie.
Labda njia ingine.
Yeah.
Nimeona kuna signatures, sijui kama tutatoboa, but
Ni una signature za?
sio Raila Bambua tao, you guy, tunapanga tu line, Ruto must go. You guy.
Unataka referendum?
Hey, you guy, tunapiga signatures za referendum.
Oh, okay. Mi ikiletwa, cheki kitu moja ni ikiletwa nitaisign, unajua hivyo?
Eh, hautaiendea tao.
Nitaisign.
Eh?
Azi hata ukiniambia tao place wase wana sign, nitasign.
Eh. Eh. Eh.
'Cause hizi vitu zote mi nataka Ruto ishia, si ndio?
Uh-huh. Mm.
Lakini I think difference yangu na wase wengine ni mi niko realistic. Kile nasema ni
Mm. Raya moba zipandisiki na vile unabonga, you guy.
kumtoa itakuwa hard.
Eh.
So shida yangu na Morara ilikuwa Morara akiambia wasee alipigiwa na Ruto, sasa atafikiria huyu msee iko desperate mpaka afikirie kumtoa itakuwa rahisi.
Mm.
I think kile nafikiria ni akifanya hivyo anafanya inakuwa rahisi kutoa Ruto. Mi kile nataka wasee wajue hii kitu ni ngumu, na since ni ngumu, kila mtu na nyanya yake lazima a put in 100% effort. Umake sure siku ya kupiga kura nyanyako iko na kura.
Eh.
Hiyo siku iko, oh, Ruto nini, unamtikia nani, unamwambia huyu ndio hatutaki, huyu mwingine ndio hatutaki.
Raundi hatujali naye anasimama, you guy. Raundi hata Kalonzo akiwa amejipanga anaweza toboa.
Basi sasa tunachikiraya za saizi hazitaki uziambie hivyo, hazitaki uziambie that the main thing ni kutoa Ruto,
Eh. The main thing ni kutoa Ruto, you guy. Mm.
si kukame up na nini. So mi nani, Morara kitu anadu ni kitu poa. Mi the only thing nilisema ni sikuwa na understand kwa nini alikame up na hii uongo moja, and the reason why bado na insist ni uongo, na nataka wase wakumbuke the main mission ni kutoa Ruto. Ruto government is doing horribly. Apart from Ruto, hata Uhuru jo. Madoa ametoka kupost kile inafanyika jo airport ya TZ. Umeona jo? Ni self check-in jo.
Ah, sijacheki bado. Mm, mm, mm.
Kenya bado ni unaenda pale unaduishwa maujinga.
Mm.
So Madoa ameonyesha vile so TZ wanatupita. Majuzi kulikuwa na kamseka TZ kwa train.
Kale ka train nani nilikacheki yako, nilikacheki.
Ukacheki?
Kana tuchomea.
So Kenya tunachoma picha.
Eh, tunachoma mbaya hiyo area, tunachoma.
Si ndio? But sasa so the mission inafaa kwa kutoa Ruto. So kile nilikuwa nasema ni nani akisema alidungiwa inafanya Ruto akae desperate, alafu sasa atasema au mse yuko desperate mpaka ashashindwa, si lazima sisi wote tutokee. But sijakataa kuwa ye mwenyewe anafanya kazi poa kabisa. Hizi ma ghost projects manini, the only thing nimekataa ni sikuwa na understand kwa nini nini. And reason nafanya nilikuwa na feel alidanganya, kwa sababu umesema alisema ukweli.
Mm. Mm. Eh, mi niliona mpaka hiyo ya Jeff Koinange, hapo ndo nilianza kumtrust.
Reason ni yeah.
Vile niliona Hussein jo.
Ule mtrust juu alisema nini? Joe story.
Vile nilisikiza Hussein akibonga.
Okay.
Eh, jo ni kama alikuwa amekula moto na hiyo story kabisa. So unajua raia ikikula moto, kuna possibility hiyo kitu ile happen. So
Uongo hizi kukulisha moto.
You guy jo.
Cause
Alibakisha kidogo bonge kiwala lo. Jo alikuwa amekula nare.
Yeah, unajua alisema fucking yo, unajua vile alisema hiyo Mpaka kuna time nikashindwa, umsa amesema fucking ama hajasema.
Alikuwa amekula nare. Alikuwa amekula. Eh.
Alafu baadaye nikabaki nimecheki alisema. So mi sikuwa na attack nani.
Oh.
Hii raia inaitwa Morara, mi nabambika na story yake. But sasa kila wasee wata notice ni every time ameulizwa hiyo swali ameijibu vi different kiasi.
Eh. Mm.
Saizi nimetoka kucheki, I think alikuwa Radio 47, akasema alidungiwa simu na msee.
Mm. Mm.
Vile alichukua akaambiwa ongea na huyu, ndiye akaongea na Ruto.
Mm.
So nacheki majuzi alikuwa anasema, ona niko na namba ya president. Ndio ni mimi mwenyewe nikashare namba ya president. Kaambia sasa Miguna alitupatia geo namba. You guy ulichukua geo namba vile Miguna alishare. Mimi niko nayo.
Sikuchukua.
Jo, ukiingia kwa phone yangu kuna William Samoei Ruto jo.
Sikuchukua. You guys, sitaki.
Sasa ndio raya zita believe kwa kweli nililipwa.
Eh. Eh.
Kwa niko na namba ya Ruto jo, kwa nini zangu jo. Niko nayo.
Hey, you guys, I think wase wamekula moto.
But nafikiria
Sababu wase wengi I think wana believe Raila ilipigiwa.
yes.
Wase wengi sahii wana believe ilipigiwa.
But shida ni nini? Because kitu imehappen, hata nimecheki Tarus amekuwa kitandikwa the whole morning. So tumeanza kupigana sisi wenyewe kwa wenyewe.
Taruza anapigwa, Taruza ameingia kwa hiyo beef ya tribe, si ndio?
Yeah.
Na nimecheki imekuwa nasty you guy.
Because unacheki
Eh?
another reason naambia wase kutoa Ruto itakuwa hard ni juu ya hiyo.
Mm. Mm. Mm.
Saizi unacheki as soon as nani Ruto alishia ujakani, saizi imekuwa you Luos.
Mm.
Luos you are the biggest in nini.
Mm.
Wacheki ime go tribal.
Ah, imekuwa tribal kabisa.
All along nimekuwa nikisema nini? Ruto has his tribal base locked.
Mm.
Nilikuwa na check, unajua ushaijishuku. You guys, nilienda mpaka nikaanza kuangalia video zangu jo.
Mm.
9 months ago nikiambia raya, the reason Ruto anaanzisha story za kulipa ID ni juu ya the tribal vote.
Mm.
Anataka by the time si tutakuwa tukilipishwa ID, ataangalia the friendly tribes azipatie ID, hizi tribes zingine si friendly akazia ID, si ndio?
Mm. Achore ya. Mm.
So saizi umechikiwa sawa, wameanza kuatakiana on tribal grounds.
Mm.
Alafu mnajidanganya ati since mko tribeless na mko leaderless na mko mtashinda hii raya. Kuishinda itakuwa ngumu. Na ndio tuishinde lazima kila mtu aseme umse with all the efforts we are doing hayuko shaken. Me, that's what I'm trying to show people.
Mm.
He's not shaken. We need to do more. Lakini tukianza kuambiana anatupigia, because you guy, mi saizi nikikwambia jo nilipigiwa na Huda, utakubali tu you guy without evidence.
Mm. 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 Ah, zi.
Wacheki na huyu ni socialite, huyu si president. So hiyo ndio kitu nilikuwa nasema you guy, but lazima nitaandika Twitter jo. Mko na moto Twitter.
Ah.
Alafu sasa nyinyi Twitter, nyinyi ndio mnafaa kuwa the educated, nyinyi ndio mnafaa kuwa wase mnaweza angalia vitu bila emotion.
Mm. Mm. Ah.
Na hapo jo you guy mmenirukia na my emotions.
You guys sahii you guys tumerudi tribe you guy.
Umbwa wewe.
And then unajua watu wamejam.
Yeah, najua.
Unajua raia zimejam because kuna wase wana feel nika hii effort manzee imepotea hivyo. So sahii raia zinatafuta tu kitu ya kula moto na and then Rao pia hakusaidia. Unajua Rao juu hiyo story ya Kisumu mi nilijua tu from the word go Ruto amepeanwa because najuanga ukienda area ukose kuona raia kama Anyang' Nyong'o.
Yeah.
Si unajua kuna hao local leaders, kuna ma MCA, kuna ma MP, kuna governor, kuna senator.
Yeah, yes.
So yeye alikuwa tu solo. So vile nilimuona solo na vile najua siasa za Kenya, najua tu ilichezwa tu kiraya because ni kama pia hawataki kuonekana naye. Hiyo si ndio the only reason ama kuna reason nyingine? Eh?
But sasa, but hata historia ya Raila pia nimecheki.
Eh. Mm.
Because nimecheki wase wamekuwa wakitetea Raila on the other side, wanasema hamkuvotia hii Raila, si ndio?
Mm. Mm.
So kama watu wakupigia Raila kura number one, alafu number two vile ali try kuhint on kujoin protest aliambiwa Buda rudi home, si ndio?
Mm.
Nakumbuka hiyo time like, oh, we don't want any politicians.
Mm.
Then hii Raila ikaenda ile side ingine.
Mm.
Utasemaje imekubetray na ulimfukuza? Wache kila
You guy, wasi walikuwa wanataka atulie.
na sinda.
Raya mob zilikuwa zinataka atulie tu kwa keja mpaka siku ya uchaguzi you guy.
Na sinakwambia sasa haiwakigi hivyo.
Sasa vile aliingililia, raya zilikula moto you guy.
But unachikia haiwakigi hivyo.
Mm. Mm.
Hizo ndio vitu natry kuambia raya, like lazima uangalie life.
Mm. Mm.
Life inakuwaga na nini hizo? Like inaitwa the fork in the road.
Mm.
Lazima uangalie kutakuwa na vitu zita happen as you go to where you are going, yes? So sisi wote tunataka Ruto aishie.
Mm.
Mimi na Morara tuko side moja, si ndio? Mimi na Osama, mi mpaka leo bado na respect Osama. Sitakagi kujua ati alido ile Twitter space.
Utakagi hiyo.
Someone had to do it.
Mm.
Unacheki?
Mm.
So Twitter space nini? So sisi wote tuko side moja.
Mm.
But the only thing nasema ni as we fight this fight, tusianze kujifanyisha like Ruto is wounded, Ruto is hii raia iko wounded. Saa hizi as things stand, Rapture, mimi sikudanganyi. Unataka Ruto aishie, mimi nataka Ruto aishie.
Mm.
As things stand, umsa anarudi 2027.
Mm. Itakuwa ngumu.
Anarudi.
Itakuwa ngumu, itakuwa ngumu you guy.
Anajua kwa nini anarudi?
Itakuwa ngumu.
Anarudi juu ya kabila. Wewe unasema arudi kwa nini?
Mm.
Wacha tufanye tu hii math haraka haraka.
Mm. Mm.
Wewe according to arudi kwa nini?
Arudi, mi naangalia arudi sababu nikiangalia wale watu wako vote last time walikuwa wengi sana. Na vile alishinda na wasee kidogo.
Yes.
Na tuseme tu for example, atapata fan base ya Mudavadi.
Yeah.
Unajua hiyo ndio kitu watu wanaangalia, of course Western na Nyanza kiasi.
Yes.
Ukicompare na wale watu wa kuvote, bado raia kuvote ni mingi.
But sasa shida ni umesikia vile wasome kwa kibonga, wasome kwa kisema they want a new leader different from. Hawataki Kalonzo, si ndio? Hawataki Eugene Wamalwa, hawataki Martha Karua, hawataki nani tena iko opposition. Nachiki. So they don't want all these people. Wanataka a new leader. Huyu new leader anatoka wapi?
Sasa ni raia kaki na Morara you guys. Si maana watu wamekulia moto.
But sasa Morara mwenyewe ndio nakwambia, Morara mwenyewe ashasema ataran.
You guy Morara. Zizi.
Kuza kiran, mi Morara versus Ruto napatia Morara. Boniface Mwangi versus Ruto napatia Boniface Mwangi. Hanifa versus Ruto napatia Hanifa.
Omtatah you guy.
Omtatah versus Ruto, mi anyone versus Ruto napatia huyo anyone. From day one Raia zinanijuaga nimekuwa anti Ruto mbaya. Nimekuwa nikitandika
Raya zina, I think saa hii wase wamejamia mapolitician wote. Si ati hawataki Kalonzo ama nini. Raya zinaona tu wako same you guy.
Na hiyo sasa, na kama tunafikiria ni wako same, tutashindaje hiyo time?
Wako same, yani.
Because kitu moja na siwezi kudanganya, Morara tunamjua, si ndio? But kale kabuda kako Turkana mashinani kanajua Morara.
Akamezei.
So nachiki hapa ndio sasa ma politicians wengine wana come in because wanakuja na the political backing na the what and the what. You have to be realistic. Politics needs money, si ndio? That's why kama saizi kuna huyu madha anaitwa nani? Huyu madha anaitwa Kamala Harris. Like one of the things ameweza kufanya better than Biden ni ku source funds. So yes, tunaweza source funds na tunini Morara, si ndio? But sasa wase wako ready for hiyo. Morara leo akitokea aseme I'm the official Gen Z leader, hamtamfight, hamtakuwa ati, oh, huyu msee si leader wetu. Mimi nimekuwa nikisema from day one, from day one si nimekuwa nikisema we need leaders.
Lazima atafightiwa. Lazima atafightiwa. Unajua siasa you guy.
So si raia zitamfight.
Atafightiwa because siasa waga hivyo. Siasa huwezi come tu ati kiraya. Siasa lazima utafightiwa because hata ile chama atasimama.
Zi atafightiwa hata na Ruto, atafightiwa na sisi wenyewe. Raia zitakuwa online kwenda chikile zinani fight, zitafight Morara the same way. So hii ni kujifanyisha tu ile. So but Morara kiran, mi anyone versus Ruto napatia anyone.
Oh. Lakini mi bado na believe you guy alipigiwa na Ruto. Wacha niseme tu namwamini. Sina reason ya kukosa kumwamini because hizo my expose you guy Vampire Diaries mimi nishakuwa fan.
Yeah, ni kali. Nimetoka kucheki moja Isiolo saa hizi. So mimi ndio nakwambia like hizo vitu zote, everything amefanya naamini.
Umezicheki?
The only reason hii ndio nakwambia kuna ile time mtu fikiriaga should I have done this, should I have not done this. So kuna time nimekuwa nikifikiria nasema maybe it was unnecessary kuifanya, but pia na feel ningekuwa you guys unajua iko nini nakuaga tunaweza ongea juu ya kitu yoyote.
Yeah.
Niambie podcast yoyote imebonga juu ya story ya Soipan na Ruto. Iko apart from sisi.
Hakuna, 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 hakuna.
Acheki. Kumbuka ile time naneli like nini hatujaibonga kuhusu. Tulibongaga juu ya Shebesh na ya, unaelewa you guys, tumebonga juu ya everything. So kwa nini hii topic moja ikuwe hatuwezi bonga kuihusu? Acheki.
You guy, raya zimejaa.
Si una understand raia zimejam lakini
Raya zimekula moto. Kwanza kwa Twitter. Wacha niseme siku hizi naona TikTok ni kama hasira imerudi down. Because unajua ni wase wa young na wewe unajua tu wase wa young attention inakuanga haiko mahali pamoja for long, isharudi kwa madem, eh?
Oh, TikTok si mbaya saizi?
Eh? Ah, TikTok si hostile sahi.
Si hostile? Oh, okay.
Sahi raya ziko tu, kuna wale wako of course political, but unajua kuna time TikTok kila video ilikuwa mpaka mademu wako 20, do you believe what Ruto is doing? As in wote walikuwa the same side.
Yeah.
Lakini sahi kuna wale wamerudi, and then usisahau pia TikTok kuna influencers wake. Kuna raya zina claim bado the same thing ina happen Twitter. Hii side ingine bado kuna raya zina claim huyu amenunuliwa. Hata kuna dem anafanya ma videos anasema kuna ma influencers you guy walije kwa TikTok kama big big accounts walijengwa.
Yeah.
So vile tuna stand you guy, Ruto ni kama ameweza kumanuva. Unajua yeye ni mwanasiasa, eh?
Si ndo nakwambia, so the fact ana try kumaneuver, hatufai kujifanyisha huyu msee ni mweak. Huyu msee ni mstrong kabisa. And akina Kalonzo so far hawajaonyesha any strength. Wanakaa ni kama bado wana rely on Raila, which is not a good thing.
Kalonzo I think anangojea Rao.
Yes. So mi kile naweza sema, of course, wacha pia nikuwe ile humble, ni apologize kwa wase wengine. Kuna wase wako new to iko nini. Na hizi ndio zile raya haziunderstandigi, supatiana tu opinion, si ati juu ya nini amani. Kuna time ita hurt feelings zako you get. Mimi ni raya nishaiambiaga watu, wewe si ni believer, una believe in Mungu, si ndio?
Hey, you guy, I believe in Mungu.
Mimi na believe.
Oh, believe in Mungu, you guy.
Tumekuwa mabeste for how many years?
How long you guy?
Wacheki, so raya zinafaa kujua kas I don't believe in God.
Eh.
I don't believe in Morara's call, but we are still friends. I believe in Morara's, like what he stands for.
Yeah.
Yes, everything that he stands for. Hii kitu tu moja tu ndo nashindwa ni kwa nini.
Hiyo call peke yake.
But apart from hiyo, kile raia inafanya ni kitu poa kabisa. Akiamua kurun for president tomorrow, nitamvotia. Unacheki? Nitamvotia. The same way vile nimesema, Boni akiamua kurun namvotia. Unacheki? Mi kuna wasee naheshimu na kuna wasee nitavotia. Msee kama Merix, sikuwagi nime respect story zake za kuna vitu husema sijui do not date short girls.
Za.
Hizo kwangu ni ujinga.
Ah.
But Amerix akitry kurun for political office, I'd still vote for him. Unacheki? Because I don't think views zake za madem zitani affect ikikame to policy. Na feel ni kama, so I feel ni kama raia zina need kuweza kuseparate hizi vitu. But raia za Kenya jo na emotions. Raia ziko emotional, love ziko like, mwafu huko emotional, mimi niko emotional aje jo hii guy. Mimi nimekupatia tu opinion yangu, nikaenda kudoze. Ala, you guys siwezi kudanganya. Nilifikiria nikasema ni posti kitu kwa sisi raia ama ni sare.
Ama usare because hiyo ya Morara ilikuwa tricky sababu ya Hussein kutokea. The moment Hussein alitokea, then wasee waka
But huo ni kwa nini Hussein alikuwa amekula moto? Because mimi na understand. Na understand kwa nini alikuwa amekula moto.
Mimi naona ni kama Hussein alikula moto sababu ni kama Ruto alivutia hii raya. Mi bado na believe alikula moto because ni kama alivutia hii raya, because hao ndio watu wenye, si unajua hizi raya Hussein, Itumbi, wacha niseme watu wengi wanafanya communication ya Ruto wako shaky because hii raya inaweza kosa kuwa nao 2027.
Yeah, alivutia. Alivutiwa. Yeah.
Unajua wamechoma.
Yeah.
Raya kama Itumbi imechoma, watu wanajua ni muongo kwa mtandao. Siku hizi akiandika kitu tunaona haina traction ka system yake kitambo ilikuwa system ya facts, you guy tuna counter check hizo facts zake za kiraya.
Kaa kitambo. It's so disclassified.
Siku hizi hakunaga disclassified. And then pia Hussein pia kuna vile kuna time alitokea akasema kuna barabara fulani, sijui kama ulicheki, ilikuwa Kisii, akasema works zinaendelea, and then msi akatokea ile nilikuwa nakuchapia akasema hakuna works zinaendelea. So watu wakaanza kuona ni kama Hussein ni muongo.
Yeah, 'cause I feel hiyo pia mimi ndio kitu naona ili happen. Nafikiria siku kama hiyo siku ilikuwa Wednesday. Nafikiria Faruk. Mimi hata sifikiri ni Ruto. Nafikiria Faruk alidungia Hussein. Alafu unajua akamtolea gani? Wewe ndio ulikuwa na work Citizen. Wewe ndio best na wale wasi. Na bado unaacha jo mtu wetu achomewe.
Tafuta hizo raya.
Ndio sasa Hussein chiketa vile akizusha alimwambia me and you are friends. Me and you used to work together, because alikuwa shaambiwa. Wewe mwenyewe ulikuwa Citizen, wewe mwenyewe uko na work na sisi na unaacha tuchomewe. So I feel like kuna hiyo side moja. But nani kama ali mimi unajua nilikuwa nimeinvite Raya iko nini? Naweza taka sana kukaa chini na yeye Morara.
Si ubonge naye. Mwite hapa akuje akae chini.
But sasa nini unajua kile naogopa ni sijui kama yeye ni kaa hizi raya za saa hizi zile ukisema kitu yote against them anafikiri wewe ni enemy. I'm not your enemy. Si wote tuko side moja, si wote tuna try kufight William Samoei Ruto. Me the only difference naambia raya, hii ni mlima, hii ni marathon, hii si sprint, hii itakuwa ngumu.
Ruto ni raya ako ready kubuy mtu yoyote. Vile nimemcheki ako ready kutumia. Juu kama hiyo ya Kisumu. Ukiniuliza hii guy kama raia ishaenda hizo mikutano, hapo si chini ya 30 million. Hizo raya uliona tu hapo.
Yeah, najua. Yeah, najua walitumia do.
Hapo hivyo ako ready kutumia do. Vile niliona hii raya iko ready kutumia do.
Yeah, yuko ready kutumia do. But you guys tuendelee kuwa hivyo. Watu I think when you msa wa KOX, I think your place yenyu mimi unajua na find siwezi kudanganya. Na I find it hard kumaneuver. Kwa sababu shinda hizi raya.
Raya zisizo za kawaida.
Like
KOX,
kila mtu reason the same. Yani hakunaga hiyo you guys unajua mimi nimezoea like si tufikirie tofauti vile nimesema wewe ni mtu wa Mungu, mimi si mtu wa Mungu. Tumekuwa mabest for hii time yote. So nimezoeaga hivyo. Like watu wanaweza reason different na bado wote wakuwe the same.
Wakuwe mabeshte.
Yeah, so but mira ya jo zimenishtua jo. Vile saizi nimekuwa ni enemy, nimelipwa na Ruto. You guy. Haya ameniambia nyoa hizo rasta. Unasikia hiyo jo. Akili ni nywele.
You guys unajua napitia ma comment naona ni nini? Rapcha ongea na Mwafrika bana, ni nini ujinga? Unajua sasa unajua siku hizi guy mimi ni raia kuamka saa 5 kama mdosi. Sasa unaelewa?
Kwa sababu nalala asubuhi.
So nikajaribu kupitia pitia nikaona ni sababu hiyo story ya Morara. And then hiyo video sikuwa nimeiona, hiyo ndio ulipost. I think ulipost jana, bado si nini.
Yeah, nilipost ilitokea jana asubuhi. Yeah.
Sikuweza kuicheki. Ndaenda
Actually thought about it. Sitakudanganya, like nilithink about it but then nikajiambia what would
The best thing kufanya raya, wacha ita tu Morara kama.
Akama hapo.
Yeah. Oh, Morara iko na open invite, you guy. Yeah, iko na open.
Akama hapa hivi afungue roho because sasa anaenda kwa media house. Bado wasee kwa X walikuwa against hao wasee kwenda kwa media house.
Yeah, nakumbuka.
Sinakumbuka Kasmuel, Masi mwenye alikuwa, hata Morara mwenyewe.
Yeah, so akisema hata Morara mwenyewe wasa kwa nataka ishie nani.
Watu wengi walikuwa wanasema usiende, usiende, hata ya Citizen by the way. Niliona comment mob sana, usiende, usiende. But eventually akaishia.
Alafu nini, tukimalizia nataka kuambia raya jo, kama umejam na mimi juu hii story, make sure umetujoin kwa live. Kutakuwa na live usiku, nitakuwa na Ian. Ukitaka kunitukana unaweza nitukana. This is the difference. Mwombe raya, hii ni very, unajua kuna raya iliniambia ati mimi ni contrarian. I'm not a contrarian. Contrarian ni mtu ukimwambia hii kitu ni black, atakwambia sisi black, mwagi juu yake. Mimi ni skeptic. Skeptic ni mtu ukimwambia, "Buda, hii kitu ilifanya," unauliza evidence iko wapi? The same way raya ananiambiaga Mungu alifanya hivi, nakuuliza evidence iko wapi? So mi ni skeptic. So si try ku go against the grain. Morara ni msana do job poa kabisa. Siwezi dispute anything, any project ile amebonga juu yake kwa streets, hautasikia nikisema ina happen. Anatry kubonga shit. The only thing nilikataa ni history ya call, na yeye mwenyewe hakusaidia cause he's not been consistent. Mara ni Ruto alimpigia, mara ni msee fulani alimpigia through Ruto, mara ni yeye. So yeye mwenyewe hajakuwa nini hapo. But that does not easy take away from the fight. Tuna fight against Ruto na tunataka Ruto atoke by 2027. Haitakuwa rahisi. Ruto atatoka before 2027. He is a joke wa sage. Hii rapture niko sure at some point ulikuwa unajidanganya atatoka before.
You guy, mi nilikuwa najua anatoka.
Na hapo niko nakwambia the reason.
You guy, vile niliona watu tao, nilijua tunatoa hii raya.
Si ndio nilikwambia the only reason.
Si unaona vile nilikuwa naendeza ma protest, you guy.
Yeah, nakumbuka.
Eh.
The only reason mko mna feel hivyo ni vile hii ni kitu ingine pia wajamishaga, because this is the first time nyinyi mlikuwa anti-gava.
Eh.
You guys, hii tumekuwa tukisema Ruto, Uhuru must go, Ruto must go, hakuna mtu enda, Kibaki must go, hakuna mtu ishia. Lakini nakwambia mimi niko najua hii raya 2027 ni guaranteed anafika.
Eh.
Nikaisema hivyo nikatukanwa, mimi ni government agent, wasa wataenda State House, wasa nikajua haita happen. Vitu mob ku happen kitambo ilikuwa rahisi, you guys. Hata siku za Mau Mau, kabla uchapwe risasi ilikuwa lazima gun. You guys, siku hizi gun ni automatic, 100 rounds per minute. Kuchange inakuwa harder than back in the days. Back in the days ilikuwaga bila hizi ma automatic weapons nini, ilikuwa much easier kwa wasee kuamua tunaenda State House. Sasa tutatumia Bangladesh. Bangladesh ni Muslims. Na Muslims kuna vile wengi wana believe after death wanaenda straight to heaven. Mvajo 72 wanangoja hapo. Sisi unaambiwa jua unaenda kupata asali na maziwa. Asali na maziwa haiwezi fanya ukubali risasi haraka hiyo. Hivi aje hivyo?
Eh.
But tuendelee kupigana na Ruto hata kama watu wanatuita government agent.
Eh?
Siku hizi nakwambia jina yangu ni gas government agent.
You guy, itabidi tulie na hizi raya za X. Itabidi tulie tu nayo.
Asi hata YouTube.
Eh. Hata YouTube.
Hata YouTube raya zimenirukia sana, zinasema nimelipwa. Kuna raya imetoa ingine ikasema ati since Raila joined Ruto, I've been listening to Mwafrika's words. It seems he's leaning more towards the government.
Ah.
You guys, yeah, raya zinanitolea hizo.
Ai. You guy, itabidi umecheza chini kwanza. Sijui uache siasa kwanza kiasi, you guy.
Sasa nikiacha hiyo sasa, hii ina go out to iko nini?
Eh? Ama ukiacha utaambiwa tena umelipwa kiraya.
Yeah, i go out to all Iko Nini fans. Kwa umekuwa ni Iko Nini fan since 1,000 subscribers. Niache siasa. Kama si hivyo, kuzi ndio raya zinakunga. Even vile tulianzishaga hiyo jina Kajitombe. Ilikuwa like once in a while tutasema opinion haikufurahishi. Na kama haikufurahishi kuna place inaitwa Kajitombe, endo tungojane hapo. So hizo raya ndio ziniambie kama nimeanza, kuna msee ameniambia leo, it seems like every day you wake up and you just want to hurt our feelings. You guys, raya imenitolea hivyo mpaka nika feel guilty jo. Because mi sitry ku hurt feelings za mtu yoyote. Mi na try tu kuambia watu kupigana Ruto itakuwa ngumu. That's all I'm trying to put across. Like it's going to be harder than wasana nini. So you guys, next protest ni when na unaenda?
You guy, mi bado niko na hope lakini nangojea Boni juu unajua nilikuwa nyuma ya Boni, you guy. Naona pia nikaa ali give up kiasi. So unajua Boni ni raia iko na information mob. Unajua ako na do.
Yeah.
So nikiona move yake ina change najiuliza mbona atokei. Hata social media naona hayuko.
Yeah, tulipatana Boni.
Bado sija mlikuwa naye lakini, si ndio?
Yeah, hii event ya Okto akasema he's making a comeback.
Hiyo time sikuweza kutokea, you guy.
Alikuwa mpaka aliconfirm ile post ilikuwa yeye, but he was yes, akasema
Oh, ile suicide. Si ndio nilikuwa nangoja atokee because watu wengi walikuwa wanasema simu yake imechukuliwa na DCI. Hata mimi mpaka wa leo kama ungeniambia nilikuwa na believe hivyo. Walichukua wakamwambia Kiraya.
Tunataka kukumaliza. So
Zizi anasema ni yeye, like ilifika hii vile Wakenya kufight. Unajua tumekuwa tukifightiana hivi like this hii, hata niko sure mseka kina Boni na kina Hanifa wakisikia niko hapa watanicheka kwa vile utukanwa.
oh.
So Boni anasema ilifika time ilianza kumuaffect mental health, akaanza kushindwa ama unajua mpaka unashindwa ama nimechizi, am I doing the wrong thing? So akaanza kupata hizo suicidal thoughts nini. That's why akaenda pamezima, akazima kila kitu aende a heal, alafu saizi ana feel ni kama iko ready kurudi tena, na akirudi sinajua ni chuki, madharau itakuwa ni hizo.
Ah, kirudi, unajua Boni anakuanga na mafans. Unajua ni vile mafans wa Boni wanakuanga wamecheza chini and then mahaters wake wako na kelele, lakini anakuanga na mafans.
Yeah.
Mimi huwaga fan wa Boni, you guy, because unajua mtu yoyote mwenye anapenda Kenya, Boni hiyo Mtata, wacha niseme raya zote zenye zinaoneshana zinapenda Kenya, hizo ndo raya zinaweza change Kenya, so mimi huwanga na wasupport tu.
Yeah. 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 Na pia Morara, endelea kufanya kazi safi. Kama hii kitu yangu ilikuwa disrespectful kwako, pole. Kwa boy fulani tu Martin Oduor, uende kwa try kuconnect na Morara, pitisha message yangu mwambie eko nana.
Eko nene.